Gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo za trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Mama Dangote, Mama Simba, Mama Diamond Platnumz, wanamwita Mama Mzaa Chema kwa sababu tu alimzaa Diamond. Diamond sasa hivi naye anasaidia watu wengi, kwa hiyo watu wakasema kwamba inafaa tukuite Mama Mzaa Chema. Bana ameweza kuposti picha tofauti tofauti kipindi akiwa Morogoro. Tunakumbuka juzi kati hapa kulikuwa na festival ambayo ilikuwa imeandaliwa na mkubwa Babu Tale, ilikuwa inaitwa Waukae Festival, na walikuwa kule wasanii tofauti tofauti, waweza kuona show yao ilikuwa ni kali, walienda watu wengi sana by the way, akina Mama Dangote pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye show hiyo. Mama Dangote, Uncle Shamte, wote hao walikuwa huko. Sasa mengi yaliweza kujiri kule. Mama Dangote, Uncle Shamte tuliona jana tuweza kuleta video walipokea na mazao tofauti tofauti kutoka kwa ndugu na jamaa ambao wako kule Morogoro, ambako ni jimbo linaongozwa na Babu Tale. Babu Tale ambaye ni manager pia wa Diamond Platnumz. Mama Dangote ameweza kuposti picha kama tatu akiwa huko Morogoro na kuja kuandika ujumbe huu, na watu wakasema kwamba hey, Mama Dangote kama vile anajimwambafai fulani hivi, yani anajisifu, yani anajiona kama vile yeye ndo kila kitu, yeye ndo kaiweza maisha. Lakini lazima afurahie mafanikio ya mtoto wake, lazima afurahi. Ndio maana kuna mtu mmoja kusema kwamba Mama Dangote anajikuta, akamwambia kwamba hivi hivi unahisi wewe ukifanikiwa mamako hatafurahi? Mimi nafurahia mafanikio ya mtoto wangu, mimi nafurahia kwa sababu mwanangu kafanikiwa, kapata pesa. Maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani na maisha ambayo tulionao kwa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunaishi labda walikuwa wanaishi labda kwa ziki, walikuwa na stress, maisha sio mazuri. Lakini sasa hivi wanaishi kwa burudani, wanakula, wanafanya nini, kila kitu wanaweza kufanya, unaona. Mama Dangote yeye amekuja kuposti picha hizo na kuandika kwamba mama mzee aliyezaa watoto mapacha watatu mwezi mmoja. Mama mzee aliyezaa watoto mapacha watatu ndani ya mwezi mmoja. Akaenda kusema kwamba watoto hao ambayo ni lakini anasema kwamba mwezi mmoja tarehe tofauti tofauti ambao ni Cadillac Escalade 2 na Rolls Royce 1. Hakika ninafurahi sana, nashukuru Mungu kwa kwamba eti ni mama mzee aliyezaa watoto mapacha watatu mwezi mmoja tarehe tofauti tofauti ambao ni Cadillac Escalade 2 na Rolls Royce 1. Hakika nashukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hivyo, comment za watu kwa kweli zimekuwa ni nyingi. Watu wanasema kwamba mama acha kujidai, mama acha kujimwambafai, mama haya maisha haya, kumbuka kuna kesho. Sasa mtu anafurahia mafanikio ya mtoto wake, mtu anaweza kumtishia mama, kumbuka kuna kesho. Nani asiyejua kwamba kesho ipo? Nani asiyejua kwamba kuna mauti? Kila mtu anakuwa anafahamu hilo. Kwa hiyo msimwataki mama wa watu bana. Unajua sometimes tunasema kwamba ni wivu ambao unakuwa hauna hata maana. Unakuwa unamchukia mtu, unatengeneza chuki hata hazina maana kiukweli. Kwa sababu unaweza kumwambia kwamba mama kuna kesho, mama kumbuka kuna mauti, wote tunafahamu tutakufa. Kwa hiyo mtu akifanikiwa katika maisha, akipata kitu asifurahie kwa sababu eti kuna mauti. Mauti tunafahamu yapo na wote tutapita, hakuna atakayebaki hata moja. Wewe anasema kwamba ukipenda muite eti ukipenda eti muite jamani, eti mama mjarana, mshuga mami mkubwa wewe jamani. Hizo ndo yaani wewe unayeandika hivyo ndo unajitafutia dhambi za bure. Ni kwa sababu ni mama ambaye anakuzidi, ni mama watoto wawili, mama mkubwa huyu inabidi umheshimu, lakini huyu anamuita kwamba mara shangingi, mzara, mjalana mkubwa wewe. Kwani ashakosea nini Mama Dangote? Unasema kwamba kaka Hanscana tupunguze ndo tunataka hizi location jamani. Unasema kwamba we naye tangaza neno la Mungu, utajiri si kitu, ndugu yangu, kaa kimya Mama Dangote. Wanasema kwamba kumbuka kuna kufa pia. Wanasema kwamba Mama Rolls Royce, wanasema kwamba ndio mama. Wanasema kwamba we mshamba, hayo magari sio kitu, kwani unamtambia nani Mama Dangote? Wanasema kwamba kumbuka kuna kufa Mama Dangote, ipo siku utakufa na hayo magari utayaacha. Unaona watu walivyo na maneno. Kwa hiyo wanakuwa wanamtishia tu Mama Dangote kwamba kumbuka kuna kifo, kumbuka kuna kifo. Hiyo kifo tunafahamu kipo, mwenzake mwacheni afurahie maisha. Ndio maana nyinyi mnakuwa mnaitwa ni watu ambao mna wivu. Hata kama una wivu, ila kwa sababu tu ya maneno yako ambayo unakuwa unaandika, unakuwa unahesabika kama vile Mtu ambaye una wivu, unamuonea wivu Mama Dangote. Unasema kwamba we naye bana tumeshakuchoka. Unasema kwamba unajiona msichana, kwa nini usikae ukatulia? Mali zinakuchanganya mama, acha upuzi. Unasema kwamba umejidhumu usoni kwako vizuri, umeshazeeka mama, acha kujimwambafai. Unaona zile zile, yani wale wale tu wanaendelea watu kuandika, wanaendelea kuonyesha chuki za waziwazi kwamba mama umeshazeeka, acha kujimwambafai. Kwa mtu sasa hivi asifurahie maisha eti kisa tu kazeeka. Wewe unasema kwamba mama yetu unazidi kuwa kijana, Mungu akuweke sana. Unasema kwamba mama Simba, saluti kwako. Unasema kwamba hata sijui magari yanazaliwa hamo kachafua hewa kusema hapendagi makiki, ni bora mwanangu Cinderella yeye pia hapendi makiki, kwamba hata sijui kama magari yanazaliwa, maana unaongea tu Mama Dangote. Unasema kwamba anasemaje? Sema kwamba mama una nguo nyingi kutoka kwa Esma, nigaie basi na mimi hata moja na mimi nipendeze kama wewe. Unasema kwamba unafuata nini huko juu, uje uanguke ukufe bure. Shamte agombanie mali bure, atumie na mademu zake wengine. Wewe endelea kupanda panda huko juu, maana kwa Shamte bana kaandika vitu vya ovyo, kamtukana kwa Shamte kwamba unapanda huko juu, mwisho wa siku uje uanguke bure, uumie, alafu mali aanze kuzila kwa Shamte na wanawake wengine. Huyu anasema kwamba nimesoma hao mapacha kwa makini nikijua sijui watu gani, kumbe magari. Wanasema kwamba hongera zako mwaya, Mungu ni mkubwa, amekutendea kwa wakati. Wanasema kwamba eti wahuni wanasema huyo mtoto wa tatu Rolls Royce eti kabemendwa. Wanasema kwamba naona huko kwenye milima ya Uluguru. Wanasema kwamba misifa sasa. Wanasema kwamba ingetokea sasa mwanako ndio Bakhresa, sijui ingekuwaje. Huyo anasema kwamba mama kama mama, mama wa watoto watatu mapacha, siku na tarehe tofauti. Anasema kwamba Bibi Tiffah, hongera sana, wewe endelea kuenjoy maisha, hakuna kuku. Wanasema kwamba Mama Royce, Mama Rolls Royce, mimi nataka suruali kama hiyo, naweza ipataje? Na mimi niko Kenya, na bei gani? Kwani anasema kwamba Mbeya jiji darali hapa for me. Okay, wanasema kwamba nilikuwa na kuchukia unavyojisifu, ila kumbe uko sahihi. Binadamu watakachokuchukua hata ukikaa kawaida wataonyesha chuki, bora wakomeshe tu Mama Dangote. Unasema kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamchukia Mama Dangote, lakini amekuja kugundua kumbe yupo sahihi Mama Dangote anachokifanya, kwa sababu binadamu hata ukikaa kimya, wakiamua tu kuchukia wanakuchukia with no reason, bila sababu yoyote wanakuchukia kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba kwa sasa mimi ninakubali Mama Dangote 100% kwamba anamkubali na anampenda Mama Dangote. Unaona maoni gani? Weka comment yako sasa nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane endapo Mola akijalia.